Wokovu huwa inanikumbusha manabii na watumishi wa Mungu waliokuwa wanaishi katika ibada ya Mungu, jinsi ilivyokuwa na changamoto katika machoni za wanadamu katika ulimwengu hii. Lakini wapendwa, katika kila maisha ya mwanadamu kuna jinsi Mungu ameipanga katika mikakati zake, kuna jinsi Mungu mwenyewe ameiandaa katika hatua zake. Hey. Habari za mtu mmoja kwa jina Saulo ambaye Mungu alikutana naye akiwa katika njiani, katika njia ambayo Paulo anakutana na Mungu, katika njia ambayo Sauli anakutana naye na Mungu. Hakukuwa katika njia ya kutembea ati akisalamia watu, Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Nasema wakati Mungu anakutana na Saulo, hakukuwa ati anakutana na Saulo, Saulo akiwa anapelekea watu zawadi kama Mkristo. Hapana. Mungu alikutana na Saulo akiwa amejiandaa kwenda kuangamiza Wakristo, akiwa ameenda kuandaa moyo wake na upanga kwa kwenda kumaliza dini. Waliyetangaza injili ya Yesu Kristo, hao ndio Paulo. Saulo alikuwa ameandaa majeraha na vita vyote, hao ndio Paulo alikuwa amejitengenezea, hao ndio Paulo alikuwa anaenda kuangalia kwamba aenda uangamize. Ninasema hivi, wakati Mungu anakutana na Saulo pale njiani, hakukuwa anaenda kutoa fungu la kumi, hakukuwa anaenda ati kwa sababu anaenda kufanya kazi ya Mungu, hakukuwa ati kwa sababu anaenda kushughulikia yatima, hakukuwa anaenda kuombea watu, bali alikuwa anaenda kuangamiza makanisa. Alikuwa anaenda kumaliza watu waliyekuwa wanasikia sauti ya Mungu. Alikuwa anaenda kumaliza watu waliyekuwa wanakiri neno la Yesu Kristo. Lakini jinsi Mungu wetu aliye wa ajabu, Mungu akakutana na Saulo akamwambia Saulo, leo hii ndio utakayonijua, leo hii ndio utakayenitambua mimi ndiye Mungu, leo hii ndio utakayefahamu ya kwamba mimi ndiye niliyekuweka katika ulimwengu hii, ya kwamba mimi ndiye niliyekuumba katika umbo la wazazi wako, ya kwamba mimi ndio nilikushuhudia upumue ndani na nje. Hey, watu wa Mungu, leo hii tukitangaza habari za Paulo, tukimwona kwa jina Paulo, tukitazama habari za Saulo hata haziko, tunamuona leo hii sura mpya, jina lipya, mavazi mapya, safari mpya kwa jina Paulo, mtu ambaye anakubali kunyenyekea, kufungwa katika gerezani, hajamwacha Mungu, hajawacha utukufu wa Yesu. Ako gerezani anatangaza sifa za Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani na sifa za Mungu Baba aliyemkutana naye katika njiani, akamwambia Saulo, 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 mbona unatesa watu wangu? Saulo, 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 mbona unakatakata watu wangu? Saulo, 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 mbona unaangamiza nyumba yangu? Oh, mpendwa, siku ya leo hii nataka kukujibitishia kwamba hayo maisha ambayo unaishi imewekwa katika kipimo na Mungu tu, bali hakuna mwanadamu anaweza pima kiwango ya maisha utakayoyaishi. Aisha karabusiri ya kasa, usikuwe muoga wa kusimama mbele za Bwana na kumwambia Mungu unastahili sifa na utukufu katika vita hizi. Daudi anasema ya kwamba oh, kinywa changu na umsifu Bwana. Kitabu cha Zaburi 13, Daudi anasema ya kwamba usiniache macho yangu ishikwe na usingizi, kwa maana adui wataanza kujisifia kwamba wameniweza, ya kwamba wataanza kujisifia kwamba wameshinda. Mungu, usiwache macho yangu ishindwe na usingizi. E garasiri busiri ya kaza. Ukiwa ndani ya gerezani, tunamuona Paulo, tunamuona John, tunamuona Petro, tunawaona watumishi wengi wakina Stefano wakipigwa mawe, lakini hawakuchoka. Wewe ni nani? Nakwambia ya kwamba kila ambacho nataka kukupatia siku ya leo ni ya kwamba as long as umesaliwa katika ulimwengu hii, lazima utakufa. As long as tumesaliwa, lazima utakufa, na maisha yako ya kuishi kwa katika mikono ya Mungu, na maisha yako ya Ishi iko katika mikono ya Mungu. Mpendwa, maisha yako ya kuishi iko katika mikono ya Mungu. Wewe fanya starehe unayeifanya katika ujana wako dada yangu, katika ujana wako ndugu yangu, katika maisha yako mzee wangu, katika maisha yako dada yangu, katika maisha yako mzee wangu, ukijua ya kwamba maisha yako iko mikononi ya Bwana, na kama maisha yako basi iko mikononi mwa Bwana, basi kitabu cha hukumu kiko katika mikono ya Bwana, si katika mikono ya wachungaji, si katika mikono yangu mchungaji, bali ni mikono ya Bwana ndiyo imebeba kitabu cha hukumu. Kama hujaambiwa ukweli, wacha nikwambie ukweli asubuhi hii, ili nikuanzishie siku ambayo itakuwa siku ya kukujenga na siku ya kukutia nguvu.
Bwana, tengeneza njia ya watu wako, tunakuomba utengeneze njia Bwana, tengeneza njia watu wako asubuhi hii, tengeneza njia yako Baba yangu, tengeneza njia wanapoondoka kwenda makazini, tengeneza njia Baba ya washirika wako, tengeneza njia taifa letu la Kenya.
Baba, umeleta njia mwenye katika majaribu ya maisha.
Risaya kaya rabosirie kasa, tengeneza njia kwa sababu wanakuhitaji Baba, tengeneza njia watumishi wako, tengeneza njia Baba wakuone.
Risaya kandarabosi sakandarabosi karabosi. In the name of Jesus, I declare glory.
Jina lako ni zaidi ya majina yote Bwana.
Ninasema Baba kwamba hutaniacha utamke nitatembea na wewe katika vyote ninavyovitamani natamani uso wako o Masia Isaya Kandabosika.
Tunaponyenyekea chini ya miguu zako na kukusifu, tunasema kwamba kuna mwingine kama wewe. Isaya kaya rabu sirie kasa rabosi.
Asante kwa kuweka neno lako ndani ya moyo wangu.
In the name of Jesus, I declare and declare glory in the name of Jesus.
Asante kwa kunitia moyo. Asika ya rabusia karakasi.
Hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kufananishwa kama wewe Bwana.
Nyosha mkono wako, mwambie Bwana, wewe unastahili wapendwa.
Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu Masia. Wewe ndio peke yako Bwana, mwanzo na mwisho ni wewe tu katika.
Nashukuru sana Mungu kukutia nguvu.